Sana. Nawashukuru sana waandishi wa habari na niwakaribishe, karibuni sana. Tamko la Halmashauri Kuu ya CCM Mkoa wa Dodoma kumpongeza ndugu Daniel Godfrey Chongolo, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, tarehe 27 mwezi wa 6 2023. Utangulizi. Ndugu wanahabari, naomba kuwakaribisha hapa ofisi ya CCM Mkoa wa Dodoma. Asanteni sana kwa kuitikia wito wetu kwa kuomba kuonana nanyi ili tutoe taarifa yetu ya tamko la Halmashauri Kuu ya CCM Mkoa wa Dodoma. Katika utangulizi huu, naomba pia kutoa pongezi za dhati za Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Dodoma kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mwenyekiti wa CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna uongozi wake mahiri, imara na makini umeendelea kuwa wenye manufaa kwa Watanzania wakazi wa mkoa huu. Mbali na miradi mbalimbali ya maendeleo ya wananchi inayotekelezwa na serikali anayoiongoza, imejikita kuendelea kutatua changamoto za wananchi na kubadili hali zao kuwa bora zaidi. Pia tumeshuhudia akikamilisha utekelezaji wa wazo na ndoto ya muda mrefu ya kuhamishia makao makuu ya nchi na serikali hapa Dodoma kwa kuzindua Ikulu, ambayo ni ofisi na makazi rasmi yake Rais wa Tanzania, mkuu wa nchi, kiongozi mkuu wa serikali na amiri jeshi mkuu. Kuhusu ziara ya katibu mkuu wa CCM. Ndugu wanahabari, baada ya utangulizi huu, naomba kuwataarifu kuwa Halmashauri Kuu ya CCM Mkoa wa Dodoma ilikutana katika kikao chake cha kawaida siku ya Jumatatu, Juni 26, 2023 na kutoa tamko la kumpongeza Katibu Mkuu wa CCM ndugu Daniel Chongolo kwa ziara yake na wajumbe wa sekretarieti ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa aliyoifanya mkoani kwetu hapa kuanzia tarehe 15 mwezi wa 6 2023 hadi tarehe 25 mwezi wa 6 2023. Ndugu wanahabari, ziara hiyo ya Katibu Mkuu wa CCM ndugu Chongolo kwa siku 10 katika majimbo yote ya mkoa wa Dodoma iliyokuwa na malengo mahususi matatu, nayo moja, kuwatembelea na kuwasikiliza wananchi kuhusu changamoto zao, kuzitatua papo kwa hapo au kuziwekea msukumo wa kupata utatuzi unaokidhi matarajio na matumaini ya watu. Mbili, kuimarisha uhai wa chama kwa kushiriki mikutano ya mabalozi wa CCM, kuhamasisha ujenzi wa ofisi za chama na miradi ya uchumi ya chama. Na tatu, kukagua miradi ya maendeleo ambayo ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa CCM wa Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025. Ndugu wanahabari, katika tamko lake Halmashauri Kuu ya CCM Mkoa wa Dodoma inatambua na kukiri wazi kuwa siku 10 za ziara ya Katibu Mkuu ndugu Chongolo zimekuwa na majawabu ya matatizo na kero mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwatatiza wanadodoma kwa nyakati tofauti zikiwemo za muda mrefu. Katika ziara hiyo alianzia jimbo la Mpwapwa, kisha Kibakwe, Kongwa, Chamwino, Mvumi, Kondoa Vijijini, Kondoa Mjini, Chemba, Bahi na kuhitimisha jimbo la Dodoma Mjini kwa kufanya mkutano mkubwa wa hadhara katika uwanja wa Mtekelezo. Katibu Mkuu alipokea taarifa ya utendaji wa kazi ya Chama cha Mapinduzi mkoa. Pia alipokea taarifa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa CCM ya mwaka 2020-2025 kutoka kwa kamisa wa CCM na mkuu wa mkoa wa Dodoma. Aidha, katibu mkuu alifanya jumla ya mikutano mikubwa 9 ya wanachama na wapenzi wa CCM, mikutano 20 ya wananchi kwenye miradi ya chama na serikali. Aidha, katibu mkuu alifanya mikutano 6 kwenye mashina. Aidha, katibu mkuu alikagua na kutembelea miradi 31 ambapo miradi 28 ni ya serikali, miradi 3 ya chama. Kote alipita katika miradi hiyo, katibu mkuu alitoa maelekezo mbalimbali kwa majimbo yote 10 ambapo mengine yalifanyiwa kazi papo kwa papo, mengine alielekeza muda wa kutekelezwa. CCM oye!
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Katika ziara hiyo, Katibu Mkuu wa CCM alionyesha umahiri mkubwa wa kusikiliza, kuchanganua na kutoa majibu mwafaka papo kwa papo kama nilivyosema mwanzo, kwa sekta ya maji, nishati, umeme, afya, elimu, barabara, pia migogoro ya ardhi au wanyama wakali wanaoharibu mazao na kuhatarisha uhai wa watu. Mfano, upande wa kero ya maji kwenye wilaya ya Mpwapwa, Katibu Mkuu aliagiza waziri wa maji kufika eneo la Lupeta Matukuta, ambapo baada ya maelekezo hayo waziri husika alifika eneo la mradi huo baada ya siku moja tangu alipoelekezwa na kufanya mkutano wa wananchi, ambapo kiasi cha shilingi ambacho cha fedha milioni 638,227,666 tayari kimetolewa, ndani ya mwezi mmoja maji yataanza kutoka. Aidha, katika kutekeleza maagizo ya Katibu Mkuu, Wizara ya Maji imetoa milioni 200 429 490 kukamilisha mradi wa maji Pwaga huko Kibakwe na kutangaza zabuni ya shilingi bilioni 4 ili kuimarisha hali ya upatikanaji wa maji katika mji wa Mpwapwa, ambapo mchakato wake utakamilika ndani ya siku 60 kwenye wilaya ya vile vile kwenye wilaya ya Kongwa mpango wa kuchimba kisima kirefu kimeanza na sisi ni mashahidi. Nakumbuka siku tunaenda ziara, watu pale wa Mtanana walimsimamisha katibu mkuu na kuomba, wakatoa kero zao, na hapo maelekezo yakatolewa. Na sasa nataka niwaambie waandishi wa habari, utekelezaji huo umekamilika na sasa mashine zimekwenda kule na kisima kinaendelea kuchimbwa. Hivyo hivyo mpango wa kuchimba kisima kirefu umeanza na jumla ya shilingi milioni 69 na laki tatu tayari zimepelekwa ofisi ya meneja wa maji mkoa na utekelezaji umeanza. Pia kwenye kata ya Kibaigwa na Songambele, ambapo mamlaka ya maji ya Kibaigwa ilifutwa rasmi na kuwa chini ya DUWASA kwa upande pale wa Kibaigwa, ikaonekana ni vizuri ili iweze kuchimba visima viwili kwa haraka kuviendeleza ndani ya miezi 6. Yaani pale ufafanuzi kwamba ilionekana kwamba DUWASA ishikilie kwa muda ili iendelee, wapewe kazi ile waweze kuifanya ndani ya miezi 6 na pale mradi ule uwe umekamilika. Kwa upande wa Chemba na Bahi, maelekezo yameanza kutekelezwa ikiwa ni pamoja na usimikaji wa nguzo za umeme kwenda kwenye kisima cha maji sambamba na kuimarisha usimamizi kwa wakandarasi. Katika kutatua changamoto za miundombinu katika wilaya ya Kongwa na Chemba, maelezo yalitolewa kufanya ukarabati na kuweka taa za barabarani kuanza rasmi hadi soko la mazao. Hatua hiyo iende sambamba na waziri wa TAMISEMI pamoja na mtendaji mkuu wa TARURA kufika eneo la mradi na kufanya tathmini ya gharama za matengenezo. Katika hatua nyingine, katibu mkuu alielekeza uharakishwaji wa zoezi la malipo ya kufuta jasho na swala la ardhi kwa wahanga wa wanyamapori wakali wilaya ya Kondoa, ambapo jumla ya wahanga 451 walioharibiwa mazao yao na waliojeruhiwa na wengine kuuawa watalipwa kiasi cha shilingi milioni 130,475. Haya yote ni matunda ya ziara ya katibu mkuu. Ndugu wanahabari, mtakumbuka kwamba tulikwenda ziara kule Kondoa vijijini na kulitokea na changamoto hii, na hivyo katibu mkuu alitoa maelekezo na sasa yameshafanyiwa kazi na fedha hizi zimelipwa. Ndugu wanahabari, maelekezo yote yaliyotolewa na katibu mkuu wa CCM kwa viongozi wa serikali wahusika wengine ambayo yalitokana na changamoto zilizosemwa na wananchi wenyewe. Yaani changamoto hizi nyingine zilisemwa na wananchi wenyewe, tayari yameanza kutekelezwa. Hii inathibitisha usikivu wa serikali ya CCM, lakini pia utayari wa katibu mkuu wa chama kuhakikisha chama kinahangaika na kuboresha hali za wananchi kwa kusimamia utekelezaji wa ilani ya CCM kwa uhakika. Ndugu wanahabari, Halmashauri Kuu ya CCM Mkoa wa Dodoma imeridhishwa na kufurahishwa na jitihada kubwa zinazofanywa na Comrade Daniel Chongolo katika kuimarisha uhai wa chama, kusimamia utekelezaji wa ilani, kusikiliza na kupokea kero za wananchi, pamoja na kutoa maelekezo kwa watendaji wa serikali kwenye maeneo yote ambayo yalikutwa na changamoto.
Kwa Dodoma na sehemu nyingine, viongozi wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Dodoma tumejipanga vilivyo kuendelea kuwa sehemu ya mageuzi makubwa ya kimaendeleo yanayoendelea kushuhudiwa ndani ya uongozi wa awamu ya sita, ikiwa ni pamoja na kuendelea kufanya siasa za kistaarabu ambazo ndizo desturi ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu wanahabari, tunahitimisha kwa kusisitiza tena pongezi zetu za dhati kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna anavyokiongoza chama chetu kuendelea kutoa uongozi kwa nchi yetu na kuiongoza serikali vizuri, kuwatumikia wananchi wa Tanzania na kuendelea kuwa katika njia sahihi ya kufikia maendeleo ya kiuchumi, kisiasa, kijamii, ikiwemo kuzidi kuvutia wawekezaji na kuweka mazingira mazuri ya ufanyaji biashara nchini. Hii ni dalili kuwa nchi yetu itaingia kwenye uchumi wa kati wa juu miaka sio mingi ijayo. Asante sana mama. Mwisho, Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Dodoma kiko imara na kitaendelea kuwa na utayari wa kutekeleza kazi zake, pia kupokea na kutekeleza maelekezo na maagizo yote ya viongozi wa kitaifa yenye malengo ya kuimarisha chama, kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi mkoa, kuleta mshikamano miongoni mwa wanachama, kuibua na kuendeleza miradi mbalimbali ya kiuchumi pamoja na kudumisha mahusiano chanya na wadau wengine mkoani hapa. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Imetolewa na Katibu wa CCM ndugu Pili Agustino Mbanga. Naomba kuwasilisha. Karibuni sana.